Ni muhimu sana. Kama alivyosema Kaka Zito, tuwe na mazungumzo haya. Mawazo ya kila mtu yana thamani na ni bora tukayasikie, tukayachambue, tuyapokee, tuyakosoe, alafu tuende mbele. Tukikaa kimya, kimya kingi huisha kwa kishindo ambacho sio kizuri mara nyingi. Mimi ningependa, sijui sasa nilipewa hiyo mada zamani kidogo nikaibadilisha kidogo, kwa sababu mimi sio mkaguzi wa hesabu, sio mhasibu, mimi ni mchumi na ninapenda takwimu ambazo ni kubwa kidogo, pana pana hivi kidogo. Zile za ndani za budget mimi sio mtaalamu sana, ila napenda kujua hii budget au mipango hii inatupeleka wapi kama Watanzania, kama nchi, kama taifa. Haya malengo yanatufikisha wapi au yatatuletea matokeo yapi? Kwa ningependa mimi kuongea kidogo kuhusu matokeo, outcomes. Kama nilivyosema kaka Masud, swala hilo la dira ya mwaka 2025 kesho kutwa imebeba nini ndani yake, na je, tumepiga hatua zipi ili kuweza kufikia dira kama hiyo. Kwa ndio maana nimeita mada yangu kidogo ukimya wa budget, kwa sababu nimejaribu kusoma hotuba mbili za waziri wa fedha, ile ya hali ya uchumi wa nchi na ile nyingine ambayo ni budget yenyewe, na kulikuwa kuna ukimya fulani nimeona mle ndani, ndio maana ningependa kuzungumzia ukimya huu. Lakini kabla sijaenda hapo, ningependa kuwapongeza Watanzania. Nadhani tunahitaji kupongezwa, si ndio? Kwa kulipa kodi. Jamani, jipongezeni. Ile kodi mmeona zile takwimu za The Chanzo, kodi ya mapato PAYE, kodi ya ongezeko ya thamani VAT na ushuru wa bidhaa zinalipwa na nani? Na nani? Lakini sisi hatujiiti walipa kodi. Ndio maana mzee Utoko anasema tunamshukuru mama, mfuko wa mama. Kodi ni ya kwenu, rasilimali hizi ni za kwenu. Ndio maana mzee Utoko anasema tuzisimamie. Kwa mimi naomba nianze kwa kuwapongezeni nyinyi na Watanzania wote kwa ujumla kwa kulipa kodi hizo, kwa kumrahisishia kazi mzee Kayombo hapa, japokuwa na yeye ana kazi nzito saa nyingine, za kulipa hiyo kodi mwaka juzi ya trilioni 24.4. Mwaka huu nadhani watajitahidi kukusanya kodi ya zaidi ya hapo. Mwezi wa 12 mwaka jana tumelipa rekodi kodi trilioni 2.63. Sio mchezo. Jipigieni makofi tena. Au hamjiamini? Au mnajisikia mmenyonywa? Kodi nzito hiyo. Lakini sasa tuangalie kwenye hotuba amezungumzia sana ukuaji wa uchumi. Na ni kweli Tanzania ina rekodi ya miaka zaidi ya 20 ya kukuza uchumi kwa asilimia ya wastani asilimia 6. Sio mchezo. Hiyo ni kazi kubwa sana na imebadilisha taswira ya nchi yetu hii. Au sio? Tanzania imebadilika ndani ya miaka 20 hii iliyopita. Sana. Sana tu. Na kwenye hotuba ya waziri amesema kwamba Tanzania ni nchi ya 6 katika ukubwa wa uchumi barani Afrika, ikiongozwa na hizo nchi nyingine 5 ambazo zimetajwa hapo: Nigeria, Afrika Kusini, Angola, Ethiopia, Kenya, Tanzania. Au sio? Kwa hiyo tunafanya vizuri katika masuala ya ukuaji wa uchumi. Lakini swali langu pana ni je, matokeo ya ukuaji wa uchumi huo ni yapi? Tunapoangalia huo mwaka 2025, Mtanzania anafananaje? Wastani wa Watanzania, yani Mtanzania wa kawaida, je, amenufaika na juhudi hizi zote za kukuza uchumi? Na je, kasi ya ukuaji wa uchumi ni maendeleo? Mara nyingi sana tunaambia kuza uchumi, kuza uchumi, ongeza kasi ya ukuaji wa uchumi. Sasa kuna kanchi kadogo, sijui kama unakaona hapo, kanaitwa Equatorial Guinea. Equatorial Guinea utajiri wake ni nini? Mafuta. Na Equatorial Guinea ni nchi ambayo ina uchumi sio huu wa chini wa kati, lakini ule wa juu wa kati.
Upper middle income country ambayo per capita income, yani wastani wa pato la kila mtu wa taifa hilo ni dola 8,000. Ya Tanzania ni dola 1,000 tu na 220. Unaona? Kadogo, si ndio? 8,000 Equatorial Guinea, Tanzania. Lakini sasa kiwango cha umaskini Equatorial Guinea ni 70%. 70% ya wananchi wa Equatorial Guinea pamoja na utajiri wa mafuta wanaishi katika hali ya umaskini. Uchumi wao ni mkubwa, wastani wa pato lao la taifa ni kubwa, lakini 70% wanaishi, ndio matokeo, outcome ya juhudi zote hizo, kwa sababu unaweza ukakuza uchumi. Nigeria, si umeona Nigeria hapo? Hey, wana mafuta wanauza, lakini kiwango cha umaskini cha Nigeria na chenyewe kiko juu kuliko cha Tanzania. Kiwango cha umaskini wa Watanzania wanaoishi chini ya ule mstari ule wa umaskini ni 26%. Kwa nauliza, je, kasi ya kukua kwa uchumi ni maendeleo au maendeleo ni kitu kingine kikubwa kipana zaidi? Tuendelee. Sasa Tanzania imekuwa ikikuza ule uchumi kwa 6%, lakini changamoto ya umaskini bado ipo na ni ya msingi. Sawa, ukitulinganisha na Equatorial Guinea hatufanyi vibaya sana, lakini Mtanzania mwenyewe ambaye anaishi katika hali duni hafurahishwi na hali ambayo inamzunguka yeye. Unaona? Na ile kasi ya ukuaji wa uchumi imeanza sasa kupoteza nguvu ya kupunguza umaskini. Sijui kama mmenielewa. Tulikuwa tunakuza uchumi wetu kwa kasi fulani hivi, na katika miaka hiyo ya kati ya 22 na 2012 na 18, uwezo, ile nguvu ya uchumi huo kupunguza umaskini ilikuwa juu zaidi. Kwa kila 10% ya kukuza uchumi tulikuwa tunapunguza umaskini kwa 10%. Lakini sasa hiyo spidi, hiyo nguvu imepungua. Kwa hiyo uchumi unakuwa ndio, lakini umaskini, spidi ya umaskini na yenyewe kupungua imepungua. Umeeleweka? Kwa lugha ya kitaalamu inaitwa poverty elasticity of growth. Kuna wachumi humu ndani? Kama ndio hiyo poverty elasticity of growth. Ile nguvu ya ukuaji wa uchumi wetu kupunguza umaskini imepungua yenyewe. Natawanyia kwa nini huko? Kwa hiyo kuna hiyo changamoto, bado Watanzania wengi wanaishi katika hali ya umaskini. Tunasema sawa, kwa wastani ni 24.4%, lakini kumbuka kwamba idadi ya Watanzania inaongezeka. Sisi wazalishaji wazuri sana wa Watanzania wenzetu. Watanzania milioni 2 tunawazaa kila mwaka, milioni 2. Wengi, eh? Sio mchezo. Kwa hiyo licha ya kwamba asilimia ya Watanzania wanaoishi katika hali ya umaskini imepungua, idadi ya Watanzania wenyewe imeongezeka kwa milioni 1. Tulikuwa Watanzania maskini milioni 13, sasa ni milioni 14. Matokeo. Tunapunguzaje sasa idadi, sio wastani, idadi ya Watanzania wanaoishi kwenye hali hiyo ya umaskini? Kuna changamoto ya pili, tuendelee. Tunakuza uchumi, lakini wanufaika ni asilimia ndogo ya Watanzania. Hii 20% hii hapa huku upande huu, wao ndio wananufaika na ukuaji wa huo uchumi. Wengine ni watazamaji tu, niseme ni watazamaji. 80% ya Watanzania hawafaidi, hawafaidiki, hawafaidishwi. Hivi hilo ni neno la Kiswahili? Na ukuaji wa uchumi wetu huu. Hiyo wastani nzuri sana, lakini imewafaidisha wachache, 20% tu. Watanzania 2 kati ya 10 ndio wamefaidika na ukuaji wa uchumi huo. Kwa hiyo inasemaje? Hakuna usawa. Hiyo inequality hiyo, na hii inequality hii, hali hii ikiendelea, ikipanuka, ikishamiri, ndio huwa inahatarisha amani na utulivu ndani ya jamii.
Jambo la msingi sana hilo, inahatarisha amani na utulivu ndani ya jamii. Nchi kama Afrika Kusini wana hali ambayo inatisha ya ukosefu wa usawa, na pale kuna hasira, kuna kila aina ya uhalifu kwa sababu ya hali kama hii. Kwa hiyo hii ni moto ambayo inabidi tuitambue. Mimi nadhani mnaiona, hasa wale ambao wanaishi Dar es Salaam. Kuna sehemu za Dar es Salaam zinashamiri, kuna nyingine Na wanaotoka vijijini wanapokuja mijini wanasema kumbe wakati vijijini kule umaskini unaendelea kuwa changamoto kubwa. Sasa hii Tanzania, huu umoja wetu, huu Utanzania wetu unahatarishwa na hali kama hii. Hoja ya tatu, ubora wa Mtanzania, ubora wa Watanzania, the quality of human resource. Alikuwa ameongea hapa dada Rosemary Mwakitwange kwamba wahitimu wa vyuo vyetu vikuu wanapata changamoto kupata ajira, lakini hiyo hali inaanza mapema sana. Hivi mnajua kwamba siku za kwanza 1000, siku 1000 za kwanza za maisha ya Mtanzania, za maisha ya binadamu ni muhimu kuliko siku nyingine zote zinazofuata. Ni muhimu kuliko siku zote zinazofuata, kwa sababu akipata lishe, akipata elimu ya awali na ya msingi inayoeleweka, basi huyo atafika mbali. Akiyakosa hayo, basi maisha yake yote na ya watoto wake na ya kizazi hata cha pili na cha tatu kinaguswa, kinaharibika. Sasa ndio hiyo ubora wa Mtanzania. Kuna index, na ningewashauri mwende mkaitafute kwenye nani mtandaoni, Human Capital Index ya World Bank. Ha? Sijui nieleze vipi inachopima. Ukiwa wewe kama binadamu una uwezo wa kufanya jambo kwa 100% maishani mwako mote, kwa sababu umepata makuzi mazuri, malezi mazuri, elimu bora, afya nzuri, fursa nzuri, unaweza ukatimiza kiwango, yani potential yako 100%, au sio? Kwa Mtanzania, kwa sababu ya elimu ambayo ina utata, afya, hali ya maji, fursa zilizopo zile siku zake za kwanza za 1000, yani katika maisha yake yeye atafikisha 39% tu basi ya potential yake yote. A child born in Tanzania today will be 39% as productive when she grows up as she could be if she enjoyed complete education. Nanisikia? Hii betri inakufa hii. Kwa unaona hiyo? Ni kama gari, umenunua gari ambalo lina maximum speed ya kilomita 100 kwa saa. Lakini ukanyage vipi ile accelerator? Utafika 30 tu. Ndio ubora wa Watanzania. Mmoja kati ya watoto watatu Tanzania hii ana utapiamlo. 1 in 3. Tunajenga taifa la Watanzania wa aina gani tukiwa na hali hiyo? Sasa ndio hizi changamoto: umaskini, ukosefu wa usawa, ubora wa Mtanzania. Changamoto za msingi. Ha? Kwa hiyo nikaangalia hapo, nikarudi kwenye budget. Je, hii budget sasa ina mpango gani katika kujaribu kutatua changamoto za msingi hizo? Ukiangalia, na mwenzetu kutoka PwC atatuambia kidogo, sikuchambua budget kwa undani wake, nimeisoma tu juu juu, lakini ukiangalia kuna maeneo 7 hapa. Hayo ya kijani ndio nimeweka, ambayo nadhani kwangu mimi yana umuhimu katika kuwatengeneza Watanzania bora, katika kustawisha jamii, katika kukuza uchumi, ili Watanzania wengi zaidi wanufaike na ukuaji huo wa uchumi wetu, kuwastawisha Watanzania wa kawaida. Lakini ukiangalia mgawanyo wa Budget ya mwaka huu, na ilionyesha kwenye nani ya takwimu za The Chanzo hapo kwenye ile video hapo awali. Kwanza, matumizi ya serikali asilimia 41, mishahara, madeni, uendeshaji wa serikali, administrative costs. Pili, uzalishaji wa kiuchumi. Ndiyo ni muhimu kukuza uchumi wetu, lakini asilimia 21. Elimu ambao ni uwekezaji wa jamii kwenye jamii ya leo na ya kesho na ya kesho kutwa inapata asilimia 13, trilioni 6. Lakini ni elimu pana hiyo ya msingi, ya sekondari, ya vyuo vikuu, utafiti, vitu vyote ambavyo vinahusu na knowledge creation, mambo ya kidijitali. Asilimia 13. Ulinzi na usalama asilimia 10. Afya ambayo ni uhai wetu sisi kama Watanzania, jambo la msingi kabisa, asilimia 5.4. Ustawi wa jamii, haya malipo ya watu ambao labda hawajiwezi, vitu kama hivyo, asilimia 5. Alafu mwisho maji asilimia 3. Lakini pamoja na maji na maendeleo ya jamii asilimia 3. Sijui mnaionaje hii budget. Lakini tukijiuliza, je, tunaandaa budget kwa ajili ya nini? Slide ya mwisho. Je, hii ni budget ya kimkakati au ni budget ya, nimeazima neno kutoka kwa Masudi hapo, kimbinu? Is this a strategic budget or a tactical budget? Si kuna tofauti hapo? Strategy, mkakati wetu ni upi? Kukuza uchumi tu, ili mradi tumekuza uchumi, tunapongezwa na wawekezaji, tumepata hii credit rating kutoka kwa Moody's na Fitch. Tuko vizuri sana, tumeifikia nchi ya uchumi wa A. Hello. Lakini zaidi ya nusu ya Watanzania hawaoni ndani ya uchumi wakati huu. Hawaoni ndani kabisa. Kwa hiyo nauliza, mkakati kwangu mimi, mkakati ni kuwastawisha Watanzania. Wananchi wapate kujisikia kwamba maisha yao ya kila siku na maisha ya jamii inayowazunguka kweli inaendelea kuwa bora zaidi. Huu ndio mkakati, ndio maono, ndio vision, si ndio? Ndio malengo yetu ya Vision 2025 na kuja Vision 2050. Kumstawisha Mtanzania. Na adui watatu ni huo umaskini, usawa, nimeita usawa, yani kupunguza ule mpasuko ndani ya jamii wa kipato na matumizi ni muhimu, la sivyo tutafarakana kama Sudan. Na tatu, ubora wa Mtanzania. Yeye ndiyo kusudio la mikakati yote yetu hii, yote, sio tu miundombinu. Asante. Yeye Mtanzania na ubora wa maisha yake na ubora wake yeye na uwezo wake yeye kutimiza ile potential yake aliyopewa na Mungu, ndiyo sababu ya msingi ya kufanya kazi zote hizi. Ndiyo mkakati. Mbinu wa bajeti hii kwa mtazamo wangu wa haraka haraka ni kukuza uchumi. Sawa, kuzeni uchumi. Alafu Equatorial Guinea na uchumi mkubwa, kumbukeni. Lakini asilimia 70 ya wanawake, wanaume, watoto, wazee wa Equatorial Guinea wanaishi katika hali ya umaskini. Mimi nimalizie, niliishi Kongo, sio DR Congo, ile Kongo nyingine ule ule, kwa sababu nilibahatika, baba yangu alipata kazi kule, alikuwa anafanya kazi na Umoja wa Mataifa, World Health Organization. Nikaishi Kongo nikiwa mdogo. Kongo na yenyewe ina utajiri wa mafuta mengi tu, lakini tulikuwa tunakula mayai na mkate na maziwa yanayoletwa na ndege kutoka Ufaransa kila wiki. Kwa sababu Wakongo walikuwa hawalimi.
Walikuwa wanatumia hela yao ya mafuta kama mtaji wa kujiendeleza, lakini kilimo kujiendeleza, Kisema yeye kweli unaweza ukabarikiwa na utajiri wa mafuta, wa dhahabu, wa mawe hayo, wa uranium, wa kila kitu, ukawa na nchi ya watu ambao hawajajiendeleza, hawajistawishi, nchi ambayo ni mifarakano, ni mvutano, ni umaskini. Sidhani kama tunataka Tanzania ya aina hiyo, hatuko pale. Lakini tufikirie, tuwe na mawazo ya kimkakati kwamba juhudi zote hizi, budget zote hizi, uwekezaji wote huu ni kwa ajili ya nani, ya kumnufaisha nani? Na hoja yangu ya msingi iwe ya kimkakati, ya kumnufaisha Mtanzania, kumstawisha Mtanzania kama lengo lake la kwanza, la pili, la tatu na la nne. Asanteni sana.
Do, hatari kubwa sana. Haya, asante sana brother.